Nimefarijika sana kuwaona wajasiriamali mbalimbali ambao wamenufaika na mikopo hii, na taarifa ya CRDB tumeisikia, vikundi vingi vimeomba, sehemu kubwa wameshaanza kupata, na tunaendelea na zoezi hili ni endelevu, sio mwisho hapa. Kila siku ya Mungu wataendelea kutoa mikopo mingine ili kuwasaidia wajasiriamali waweze kujikomboa na umaskini tuliokuwa nao. Tuendelee kuchangamkia fursa hii. Tulisema wakati wa uchaguzi kwamba tutatengeneza ajira zisizopungua 300,000. Nia na madhumuni yetu ilikuwa tunazungumzia ajira hizi za kuwawezesha watu kujiwezesha wenyewe, si ajira za serikali, kwa sababu ajira za serikali haziwezi kufika 300,000. Ajira za serikali ni chache, lakini watu kujiunga katika vikundi, tukawapatia mitaji, tutaajiri watu wengi. Na furahi kusikia hata wale ndugu zangu wenye biashara ndogo ndogo pale nao wameanza kuajiri watu katika biashara zao ndogo. Hiyo ndio makusudio yetu.